Haleluya, mtu wa Mungu. Ninavyoelekea kwenye wiki la kongamano na huenda nisionekane tena live kushughulika na watu kwa namna special, vinginevyo naweza wakakutana na clip zitakazokuwa ni mahubiri yanayotoka moja kwa moja katika mkutano ama kongamano. Lakini kwa hili wiki ni kuage kwa clip hii ya majonzi ambayo naileta kwako nikiwa na uchungu mkubwa. Yaani uko wakati ambao naona ni heri kufa kote nitakufa, lakini heri nifie katika kusisitiza kuelezea kile kitu ambacho ni ukweli kabisa kihitaji kuelezewa. Title yangu inasema genge la wahubiri hawa lisiposhughulikiwa litakwamisha jitihada za serikali za kuhakikisha nchi inakuwa na maendeleo au zitaliponza kanisa la Mungu. Nchi zote ambazo zilifika ama kulitokea mtu aliyetaka kuleta mageuzi ya kiuchumi, kwa sehemu kubwa aidha zililazimika kupuuza kitu kinachoitwa kanisa au Kristo, au kufutilia mbali kanisa au Kristo, si tu kwa sababu Ukristo huo ulikuwa pengine ukiwakataza dhambi watu hao, bali ni kwa sababu Ukristo huo haukuwa na impact katika mageuzi hayo ya kiuchumi katika namna mbili. Yaani ni watu ambao Ukristo wao hauchochei mageuzi hayo ya kiuchumi, alafu pia kile ambacho walikuwa wakionekana wanakisimamia kama ni haki, haki yenyewe ilikuwa haionekani kwao mazingira au maeneo ya kazi. Hivyo mamlaka hizo ambazo zilikuwa zikiongozwa na mtu aliyekuwa ametaka kuleta mageuzi ya kiuchumi ziliona kuna sababu gani ya kuwepo kitu ambacho hakina impact yoyote. Sasa ninachosema hapa, kuna genge ambalo lenyewe lisiposhughulikiwa, kwanza linakuwa na uwezo mkubwa wa kufafanua, kuzishawishi, kuzionyesha mamlaka ni kama ndio imani ilivyo. Kwa mamlaka zinaposhindwa kulielewa genge hilo, zinamdharau kila atakayetumia jina la Yesu ama Ukristo ama kanisa. Genge hili lisiposhughulikiwa mapema kwa maksudi kabisa, aidha litakwamisha jitihada za serikali za kuleta mageuzi kiuchumi. Kwa sababu wakati huu ambapo rais anajaribu kubana mianya ya upotevu wa fedha, anajaribu kutengeneza mazingira kila vyanzo vya pesa inakusanywa, matumizi na uwajibikaji mahali pa kazi kwa watumishi wake. Ukweli ni kwamba mageuzi kabisa ya kiuchumi hayawezi kuletwa na utiifu tu wa watendaji serikalini, lakini pia inaweza kuletwa na watu wengine wakisimama kwenye nafasi zao, hususan kwenye maeneo ya kufanya kazi kwa bidii, kwa nguvu, kwa muda mwingi kwa siku, na kutumia matumizi na mapato ya hicho kinachotokana hizo kazi kwa umakini. Sasa kuna genge ambalo lenyewe kazi yake kubwa ni kushawishi, ni kutengeneza, ni kuzalisha, ni kusababisha watu kuwa wavivu, watu kuwa wazembe. Yaani lenyewe linatumia kitu kinachoitwa Ukristo, jina la Yesu, upako, Kutengeneza kizazi kivivu, kutengeneza watu wazembe, watu walegevu kwenye swala la kazi. Hili genge linawaaminisha watu hawa kwamba kuna maji ya upako, kuna mafuta ya upako, kuna maombezi ya kusababisha mtu atajirike, wabaya wake waharibike. Yani ni genge ambalo linaonyesha sasa kinyume cha unapomwambia mtu hivyo kwamba unywe mafuta, upake mafuta, uombewe, ule keki, ule biskuti, ule pipi, utapata hiki, utapata hiki, maana unamuondoa moja kwa moja kwenye kuwajibika, wa kujituma kwenye kazi, wa kutumia kila anachokipata kwa umakini. Kwa nini? Kwa sababu kuna mali ataenda kunywa mafuta, kuna mara ataenda kupakwa mafuta, ataenda kunywa maji, ataenda kuombewa, ataenda. Mimi ninachojaribu kujiuliza, hivi laana na mikosi, uchawi, hivi ni huku Afrika tu? Waafrika ndo tuliolaaniwa mpaka tunaaminishwa, mpaka uende kwa jamaa anaitwa nabii, mtume, si mwombeaji, si mwenye upako maalum, mchungaji mwenye upako maalum. Hivi Afrika tu ndo kuna laana na mikosi? Mbona wenzetu hakuna upumbavu huo? Mbona wenzetu hakuna upumbavu huu? Hakuna upumbavu wa nikuombee, nikutolee laana na mikosi, nikupake mafuta, upate kibali mahali pa kazi, upandishwe cheo. Mbona kwa wenzetu hakuna upumbavu huu? Mbona wanaendelea hivi hivi? Uchina, Korea Kaskazini, sijui nchi zilizoendelea hivi, ni upumbavu huu unaofanya waendelee? Ni upumbavu huu. Mimi nasema haya kwa sababu tutaponzwa. Mwana mageuzi atakapokuwa akiendelea kuleta mageuzi, akimaliza kuwabana watendaji serikalini, akawabana kabisa, wakawajibika, wakawa na nidhamu kwenye matumizi, hataishia hapo, kwa sababu hivyo peke yake havitaleta mageuzi ya kiuchumi. Mageuzi lazima yaletwe na watu wote, watu wote, kila mtu kwa nafasi yake. Sasa kikiwepo kikundi fulani cha watu ambao wao wanaambiwa kwamba kaeni tu, tutawaombea, tutatoa laana na mikosi, wabaya wenu watakufa, njoni mtapanda cheo. Upande cheo, upande kwa sababu ya utendaji mzuri, utendaji mzuri mahali pa kazi. Usipande cheo kwa sababu ya hirizi na uganga wa kienyeji. Na ukitenda kwa haki, kwa bidii, kwa moyo, hata kama utaonewa, ukafukuzwa kazi, ukashushwa cheo, na kuhakikishia ni kwamba haki haiozi, haki haiozi. Hakuna sababu ya kuombewa. Wema ni akiba, wema ni akiba. Kupanda cheo, kufanikiwa kwenye maisha ni haki, nidhamu kwenye kazi. Kama mtawala anayekuwa juu anataka kufuata haki kweli kweli, lazima ataanza kuzalisha watu wanaofuata, wanaotaka haki. Ni kweli atapitia changamoto kali, wengi watakuwa wanajaribu kuonyesha kama wanamuunga mkono na wenyewe wanafuata haki, na kumbe wanataka kulinda tu vibarua vyao na kumwonyesha, lakini moyoni mwao wamejaa uovu na uchafu wa kila namna. Lakini kadri atakavyokuwa akiendelea, atazalisha watu ambao watendaji pamoja naye ambao nao watakuwa wakiangalia haki. Utachelewa sana kujulikana, lakini haki ni akiba, hakuhitaji hirizi. Hakuhitaji hirizi ya kitu kinachoitwa maombezi, upako, mafuta. Hivyo vinatengeneza watu kuwa wavivu na watu kuchukiana wao kwa wao. Huyu ndio anayesababisha nisiendelee, huyu mchawi wako, mama yako alipanda mwashera, mchawi wako, Amaleki wako, wabaya wako, twende tukaharibu wabaya. Huwezi ukawaharibu tu kanisani hapo, na mpaka moyoni utawaharibu watu wao, utakuwa na visasi nao, utakuwa na visa nao. Nyie wanaoendelea wanapiga kazi, apate asipate anapiga kazi, apate asipate anapiga kazi, apate asipate anapiga kazi. Ndio mtu ambaye kuna vitu ambavyo anaanza walau kula sasa matunda ya kazi yake, haendi kuombewa, haendi kuombewa. Dunia hii inaendeshwa na watu wapambanaji, wapiganaji, wanaofanya kazi kwa usiku na mchana bila kukata tamaa. Hayo ndio maelezo. Ndio maana Paulo alikalia dunia. Paulo alikuwa na uwezo wa kunena, na mpaka leo Ni mtu aliyetukuzwa, na ndivyo Biblia ilivyoandika. Acha upumbavu wewe na kuona tena, acha upumbavu hata kama ni watu fulani ambao mna influence kubwa sana kwenye mamlaka za juu, kwamba mtachongea Mbarikiwa aadhibiwe, afungiwe, mtafunga Mbarikiwa, hamtafunga ukweli unaonenwa, hamtafunga ukweli. Kanisa, ulokole, Ukristo sio uchochoro wa uvivu na wavivu. Ukristo ndio kitu pekee ambacho kinatakiwa kionyeshe kwa mfano uchapaji kazi. Hakuna kazi ambayo zitakosa changamoto. Wewe kaombewa unakoombewa, kapakwa mafuta unakopakwa, kale biskuti unavyokula, kale keki unavyokula, lazima changamoto utakutana nazo mahali pa kazi. Dawa ya changamoto ni kuifesi, ni kuikabili, kuingia kwa nguvu. Unashindwa, unaingia tena, unashindwa, unaingia tena, unashindwa, unaingia tena, usiku na mchana. Ndio maana mimi wakati mwingine ukinisikiliza vibaya, unaweza ukaishi naunga mkono kupinga neno la Mungu. Kuna jamaa namuunga mkono kweli kweli, rais wa Korea Kaskazini namuunga mkono kweli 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 kweli. Naamini tu kwamba kuna siku Mungu akija kumgeuza yule kuwa ni mtu fulani mhubiri, mtu fulani mhubiri atakuwa machachari sana, machachari sana, kwa sababu unaambiwa television zinafungwa mchana, jioni napo ni moja tu, ikikukinai piga kazi, inafunguliwa saa 10 television ya taifa, na weekend television tatu tu, hakuna cha mtandao wa kijamii. Na mimi iko siku nitaleta topic maalum kuongea kwamba rais ukishajiweka sawa, tukaweka ulinzi wa kutosha tu kwenye mipaka yetu, tusiingiliwe kirahisi na jamaa wa nje. Moja kitu ambacho nacho kinakwamisha maendeleo ni internet. Internet inabidi inazimwa. Tutaanza kwanza hii inazimwa toka asubuhi mpaka saa 10. Watu tupige kazi, tupige kazi. Ukristo ni kitu ambacho kinahitaji tuonyeshe mfano wa kufanya kazi usiku na mchana. Mtu anayepiga kazi, yaani Ukristo, kazi ya kuabudu, kazi ya kuabudu, kufundisha kukataza dhambi na kufundisha kuomba sana, ni ili kuhakikisha afya, uzima wa uhakika. Ukisha kuwa mzima, hakuna sababu kusubiri mafuta, maji, upako, takataka yoyote. Wewe ni kupiga kazi. Umekwenda hujapata kitu, unarudi tena. Umekwenda unabadilisha, usiku unafanya hii, mchana unafanya hii. Ni maombi, ni sala na kazi, ibada, maombi, kazi, ibada, maombi, kazi, ibada, maombi. Masaa 8 9 unafanya kazi kweli kweli, non stop, kazi kweli kweli. Baada hapo ni ibada, maombi, ibada, maombi, sala, kazi, ibada, maombi. Yaani wewe kanisani hauendi ukatabiriwe na mtu, ukaombewe na mtu. Yaani wewe hivi utavipata kwenye mfumo na utaratibu wa kazi. Maandiko yanasema Bwana bariki kazi ya mikono yangu, bariki kazi ya mikono. Mungu abariki. Yaani kwenye ile kazi utakayokuwa ukifanya, hiyo kazi ndio ambayo itabadilisha maisha yako wewe. Acha upumbavu, narudia tena, acha upumbavu. Hata ili genge mamlaka, ili genge linaloombea ombea watu watajirike, wapate kibali, wapande vyeo, ili genge lishughulikiwe, litaponza Injili. Mtakuja kudharau Injili, mimi nawaambia, mtakuja kudharau. Ili linatengeneza wavivu, linatengeneza kizazi kivivu, ili genge hili. Kwa sababu mtu huu ni uganga, tena liondolewe kwenye usajili wa makanisa ya Kristo, ili liwekwe kwenye fungu la waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ndio ambao hawakuambii wewe mvivu kazi. Zaidi ya yote, kuna waganga fulani waungwana sana, wanakuambia usile nyama, usilale kitandani, usilale gesi, lakini fanya kazi usiku na mchana. Hao ndo waganga walao wamezama kuzimu kweli kweli, yani wale wenye mizimu kabisa kabisa. Hata waganga wahuni wanaojenga magorofa mjini, hawa ni manabii, hawa manabii, mitume, wahubiri wanaosema wanaombea watu wapate kibali, wapate utajiri, wapande cheo. Hawa wawekwe kwenye fungu la waganga na waanze kukaa nao, wasikae mjini humu. Mtakuja kudharau neno la Mungu kwa sababu ya hawa, kwa sababu kaangalie watu wao kweli wana magari makali, ni ushuhuda wanavyosema, ananiombea mtume, ni kuna maji, ni ushuhuda. Wafuatilieni hao kama wako makazini kwenu, unakuta wezi wala rushwa, amuamini hata nyie mamlaka. Hii ni tafsiri ya kwamba hivyo ni vidili.
Ni bidii, kwani wana haki sana wanaosali, wanaoshuhudia kwamba aliniombea, alinipaka mafuta, alinitabiria, wana haki kwenye maeneo ya kazi. Sio wahuni tu, wengi wao wahuni tu, makahaba tu, wanahongwa na watu. Mali haziji kwa kuombewa, mali haziji kwa kuombewa. Na waunga mkono hata CPCT maaskofu ambao mlitoa tamko nadhani mlipeleka serikalini kwamba hao huo sio Pentekosti, sio Pentekosti, hata kama na walaluaga na nyie kwa kunyang'anya makanisa ya watu ambao walianzisha kwa gharama zao. Kwa hili nawapongeza. Mimi kwenye jema nitakupongeza, kwenye jambo la hovyo nitakupiga nalo, kwa sababu sitaki uonevu, sitaki namna yoyote ya dhambi, namna yoyote ya dhambi. Soma maandiko haya. Soma maandiko, muda hautoshi, nimesha kusomea sana maandiko haya. Paulo alifanya kazi usiku na mchana ili awe kielelezo. Katika Matendo 20, Matendo ngapi? Matendo 20, kusomea tu nikusomee. Hawa ndio picha hawa. Ndio picha hawa. Na waliagiza. Paulo alifanya kazi usiku na mchana. Wewe nani ukaombea usiku na mchana? Wewe nani? Sikutamani fedha mtu. Matendo 20:33. Sikutamani fedha mtu wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami katika mambo yale niliyoonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Ndiyo Bwana, hii ni jamaa nifuatilie, inayojiita mtume, nabii. Utakuombea, naona fisi, naona paka kwenye mwili wako, naona nyoka kwenye mwili wako. Wafuatilie watu wanaowaombea, wakiwaingiza ofisini wanawaambiaje? Ukitaka kupata kibali, kipawa cha unabii, toa 100,000. Ukitaka kupona magonjwa, toa 20,000. Wanamwangalia kila mtu. Walikiona na uwezo mdogo 20,000, kiona na uwezo mkubwa bilioni 1. Ukitaka tufufue mtu wako, tumrudishe alikuwa alichukuliwa msukule, toa milioni 1, toa 500,000. Pumbavu wewe, mwizi mkubwa wewe. Tengeneza mazingira neno la Mungu likatukana tukaonekana wahuni, alafu tukuache tu. Kachongee, kwa sababu si una wakuu kwenye kanisa lako. Waambie wamshughulikie Mbarikiwa. Utamshughulikia Mbarikiwa, hutashughulikia ukweli. Ukweli utaendelea kuishi. Na iko siku utakugeuka, huyo huyo mkuu atakugeuka, atakujua muhuni. Na ukishawaambia tu watu watapata kwa kufanya kazi usiku na mchana, hubaki na watu wewe, hubaki na watu. Hata yale unayoongea juu juu tu, jamani, mama mnafanya kazi, tumuunge mkono rais wetu, tumuunge. Waambie wapate, sio wale keki wanywe mafuta, wapake mafuta, wachukue bisikuti, sijui utawaombea, si utaweka mikono, utavunja laana na mikosi, laana na mikosi, laana na mikosi. Ziko Afrika tu laana na mikosi. Imelaaniwa, mipumbavu, mipagani isiyokoka. Ndio maana niwahi kusema wakati fulani, hawa mitume na manabii washirika wa maombezi ni wapagani. Wote unaokuja wakuombee, waombee ni mipagani hiyo. Na hiyo itakiwa itiwe jela hiyo. Fanya kazi wewe. Ndivyo maandiko yanavyoagiza. Nimalize kwa kusoma hii. Naomba sana wenye mamlaka, hao watu wasifungiwe, lakini wasifungiwe kama mkifungia najua tu atakayeandamwa ni Mbarikiwa. Msiwafungie, msiwafungie. Hata kama na Mbarikiwa mtaona hivi, lakini usajili uendelee, mwasajili. Ila mimi nawashauri, wanachoendesha sio Biblia, sio Kristo. Kristo alimwombea nani roho ya utajiri, roho ya kupanda cheo? Alimwombea nani? Alimwombea nani Ukristo? Alimwombea nani roho ya utajiri, roho ya kupanda cheo? Mwenyewe alifanyika masikini, sisi tuwe matajiri wa imani, wa utakatifu, wa haki, wa mwenendo ulionyoka. Kwani matajiri wa mali za kuombea, matajiri wa mali za kupaka mafuta? Alimwombea nani yeye? Alimtabiria nani? Utakwenda kupata nyumba, wabaya wako wanakwenda kufa, utakwenda kutajirika, utakwenda kupanda cheo. Mwenyewe tu cheo alipotaka kumpa alijificha. Yakobo 1:9 anasema kwamba ndugu asiye na cheo na furahi kwa kuwa ametukuzwa. Hao ndio wanafunzi wake waliotoa. Hii ni huni hiyo. Wanafunzi wake ni watu ambao walikuwa hawapendi vyeo, walikuwa hawapendi hizi mali za maombezi, ombezi, maombezi, ombezi, na kulazimisha watu toa, toa ubarikiwe, toa ujenge, toa utajirike, toa, toa. Wote hao ni maamuzi ya hiyo, ni wale wale tu.
Hao wachunguzwe, watolewe kwenye utaratibu wa Wakristo. Hao sio Wakristo, hawa ni majambazi, ni waganga wa kienyeji, ni ujambazi, ujambazi kwa jina la Mungu. Ni majambazi tu ambao kama tu sheria ingefuata, sio ya mbinguni, sheria kabisa kabisa, walitakiwa wakae jela, wakatabirie watu kule sasa jela, wakatabirie ndio vikashuke vitu kule, vikashuke kutoka mbinguni kule, tuone watakakoiba jela kule. Maandiko, soma Wathesalonike, muda utoshi. Paulo anaagiza watu wafanye kazi usiku na mchana. Anasema sisi tulifanya kazi usiku na mchana, tuwe kielelezo. Paulo alifanya kazi usiku na mchana. Nani watu watapata nyumba, watapata magari, watapata nini, watatajirika, wapake mafuta, njoo uombewe. Sasa hivi hasa wale wanao muangalie sana, kuna jamaa ofisini anasema ushauri na maombezi, ushauri wa mtu mmoja mmoja. Mfuatilieni kila anayetoka kwenye ushauri wa mtu mmoja mmoja, msikie kaambiwa nini. Sehemu kubwa kaambiwa sasa ili atoke mapepo ulio nao, inabidi ulete fungu kubwa, inabidi ulete 100,000, inabidi ulete. Kawaulizeni hao. Kaulizeni watu wanaokwenda kwenye ushauri wa mtu mmoja mmoja, zaidi vinazini huko, vimezaa watoto wanafanana na wahubiri, vinatoa hela huko, yani kama ni kibinti kimeenda lazima kitazalishwa au kitatoleshwa mimba. Wafuatilieni, wafuatilieni, kaa mlangoni, mchunguzi yoyote kaa mlangoni, uliza amekwambia nini, umefanya nini, walivyokuingiza kwenye chumba akakwambia ushauri wa mtu mmoja mmoja. Kapige kazi, acha upumbavu wewe. Kapige kazi, hakuna utakachokipata. Wenzio wameliwa, angalia hao wanaoombea ombea, hao ndio matajiri, lakini wenzako wameliwa wengi. Hao wauliza hao barabarani wameacha kusali, hao wameacha kusali kwa sababu waliliwa kwa wahuni hao. Unataka mali, unataka laana na mikosi, si viondoke. Ukifanya hujapata kitu, fanya tena, muombe Mungu, mwambie Mungu niwezeshe, nishike mkono, nijalie, nijalie Bwana, nisaidie, nisaidie. Rudi tena kafanye kazi, kama ni kuchimba kachimbe tena, kama ni kubeba zege kabebe tena, kama ni kulima lima tena, bustani lima tena, biashara jumua tena tena, usikope, anzia vichache ulivyo navyo, fanya fanya fanya, na kuhakikishia utatoboa wewe, utatoboa. Lakini vya kwa nabii, vya kwa mtume, vya maombezi haufiki popote, na vichache ulivyo navyo vitatoweka, vitapotea. Namaliza kwa kusema wahubiri hawa, genge hili la wanaosema wanaombea watu na kutoa laana na mikosi na kuwafanya watu watajirike kwa kuwaombea, kwa kuwapaka mafuta, kwa kuonyesha maji, hili genge lishughulikiwe. Wenye mamlaka, kabla mjadharau Kristo kabisa mpaka pa mwisho. Sababu hata taabu ya kusajili makanisa tunaipata kwa sababu ya upumbavu huu ulioendelea. Ndio maana tunaonekana wahuni wahuni tu.